Kuna hiyo bahasha nimesahau, Mama Steve. Kama wewe unajua hilo ni jina lako, njoo chukue. Fungua nami kitabu cha Luka, mlango ni wa 24. Nimesema ya kwamba naenda kuongea kuhusu kukosa matumaini. Najua kuna wengi ambao ingawa wameokoka lakini hawana tumaini ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza akawafungua ama akawatendea mema. Ni ombi langu la kwamba kupitia fundisho hili ama kupitia ibada hii Mungu akaweze kukutoa mahali kwa njia yoyote, hata kama ni mizigo gani, ni matatizo ya aina ngapi, Mungu anaweza. Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu ya mambo unayopitia katika ulimwenguni. Unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kitabu ni Luka 24. Taanza mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafungwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Wakajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za watu, mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Amen. Tutaendelea. Hawa watu waliokuwa wamekosa tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekosa kuwa na matumaini. Wacha nikwambie, maandiko yametuambia ya kwamba siku ile ile kukatokelezea watu wawili wakiwa wanatembea njiani na wakiwa wamekosa tamaa, yani wamekosa matumaini, hawana matumaini, yao yamekufa kwa sababu walikuwa wamemtegemea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu yule akawa amesulubishwa. Sasa wale watu, wale wamama hawa walikuwa ni wamama, Mariamu Magdalene na yule Kleopa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba walikuwa wakitembea wao kwa wao, wakienda wakisemezana wao kwa wao, kwa sababu matumaini yao yamekufa.
Amen.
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 Inawezekana mtu wa Mungu uko hapa leo, katika changamoto zile unazopitia katika maisha umefika mwisho. Hata mwingine anaona ya kwamba sasa maandiko imetuambia hawa wanawake walivyokuwa wakitembea, wanaenda wakisema ya kwamba sijui vitakuwaje, maana sasa hatujui ni lipi litakalotupata.
Amen.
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 Ukiwa una Yesu hakuna kitu unachoogopa. Amen.
Amina.
Wewe usiogope mwanadamu wa aina yote. Wengine anasema wewe ungejua yule adui wangu. Mwachie Mungu, maana ukipambana naye Mungu atakuacha wala hatamshughulikia.
Amen.
Hawa watu wakawa wamekosa tamaa, lakini maandiko yametuambia katika kuenenda kwao wakitembea, Yesu mwenyewe akaingia moyo wako, ili Yesu aingie mzima mzima.
Amen.
Amen.
Amina.
Mwachie Yesu, maana ukibeba yale
Amen.
Aliposema ya kwamba wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu mpaka ujue aliyotukia mambo hayo. Amen. Yesu akawauliza mambo gani? Wale wanawake wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, aliyekuwa mtu mzuri, mwenye kufundisha watu, mwenye kufungua watu, lakini jinsi wakuu wetu walivyomkamata na kumutia katika hukumu ya kufa, hadi leo hii tunayosema ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotokea. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako Mungu anakungoja hapo mwisho. Amen. Lazima upitie katika shida. Utawezaje kushuhudia? Utawezaje kusema Yesu ni Bwana wakati wewe usipomwamini Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu anayeweza. Kuna mzee fulani hapa alitoka hapa kanisani, hayuko. Amen. Alinionyesha, niliona tu kama TV vile unavyoangalia TV. Bwana Yesu asifiwe. Pale amepelekwa kwa mizimu, amewekwa tayari kaburini, alafu watu wanashindana pale, wanasema wadunge, yani walikuwa amewekwa kwa kaburi. Alafu sasa yule mkuu wa mapepo anamwambia yule mtu aliyempeleka kule kwamba mdunge na akufe, tumalizane naye ili tufanikiwe. Amen.
Amen.
Sasa nilivyoletewa hiyo picha hiyo, nikaambiwa ya kwamba hebu omba. Amen. Tuliomba hapa, na kwa sababu kwake simba lina hapa, alienda akafuatwa, maana mapepo walikuwa wamesema inapofika saa 7 mchana ndio watamkata kule walikompeleka. Amen.
Amen.
Huyo bibi yake alitoka na baadhi ya watu wakaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akachukuliwa, akaja kuombewa, na hata mpaka leo ni mzima. Doa amemwacha Mungu lakini ni mzima. Tutafanyaje? Inawezekana kuna kitu mtu wa Mungu ambacho ulikuwa umekitegemea maisha yako, kiwango cha kwamba saa hii huko nacho unaona maisha ni basi, maisha si mwisho.
Amen.
Amen.
Amen.